Sisi kama UNDP tunafurahi sana kwamba at least leo imewezekana. Niwape tu kwamba katika mradi huu ambao tumekuwa tukiutekeleza tangu mwaka, ulikuwa ni mradi wa miaka 4, lakini katika maeneo tofauti. Tumetekeleza mradi huu specifically kwa kuangalia vijana na kuwafunza katika mafunzo haya ya stadi za maisha. Mikoa iliyochaguliwa ilikuwa ni mkoa wa Tanga, alafu na Mwanza, alafu na Zanzibar. Maeneo yote haya matatu tumefanya tulichokifanya huku Tanga. Napo pia tumeongeza kutoka vijana 20 tukasema tufanye 200. Kwa hiyo 200 Tanga, 200 Mwanza, 200 Zanzibar. Kwa hiyo ukijumlisha hapa angalau kunakuwa na kundi kubwa la vijana ambao wanaingia mtaani kwenda kujiajiri, lakini tunaamini kwamba wataajiri na wengine, lakini pia ni kundi kubwa la vijana ambao linaacha, kama alivyokuwa anasema kiongozi wao hapa, mambo mengine ambayo yangeweza kuwapotosha katika maisha. Unajua anasema an idle mind ni workshop of the devil. Yani akili ikiwa haina shughuli inayofanya basi ndio huwa yule mwita ibilisi ndiye anapoingilia hapo. Kwa hiyo tunafurahi kwamba jambo hili limefanikiwa na sisi tunachukua hii kama funzo, na niseme tu kwamba katika mradi huu ambao umekwisha, tunakusudia kufanya fezi ijayo, fezi ya pili ya mradi huu, na sehemu ambalo linaonyesha mafanikio ni sehemu hii ya kusaidia vijana katika kuwajengea uwezo na kuwatoa katika maeneo ambayo hayawasaidii isipokuwa kuwapotosha na hatimaye kuwaingiza katika mfumo rasmi wa kutafuta riziki, lakini pia kujiajiri wao wenyewe. Kwa katika phase 2 ya mradi huu, niwaahidi kwa niaba ya shirika la UNDP kwamba Tanga itaendelea kuwa ni sehemu ya tunayoiangalia kwa karibu sana. Na tayari kuna baadhi ya kupitia ofisi yako kaimu katibu tawala, tulishaanza mazungumzo ya kuanzisha kituo maalum cha vijana kwa mkoa wa Tanga. Lengo ni kutaka kusaidia vijana wa Tanga wajiinue, lakini at the same time wapate kuwa na fursa nyingine za kujishughulisha. Kwa mjadala huo unaendelea na tunatumaini kwamba mradi huo pia utafanikiwa na siku moja tutakuja tena kusimama hapa kuanzisha au kuzindua mradi huo. Nimefurahi sana. Yaani inapendeza kusikia serikali yenyewe inasema ina appreciate au inakubali, inapokea hilo na inasema itakuwa inawasimamia. Kwa hiyo nyinyi sasa mmepata fursa hiyo, mwitumie vizuri. Sawa? Mmejiweka katika makundi makusudi. Huko nyuma wakati tunaanzisha huu mchakato walikusudia kumpa kila kijana mmoja mmoja atakayehitimu apate vifaa aende akafanye kazi, lakini baadaye viongozi wakasema hapana, hili haitawasaidia, wakae katika vikundi. Na ndivyo mmefanya. Tunashukuru sana uongozi wa SIDO, umewafunza na kuwalea katika makundi hayo hayo. Sasa na nyinyi mkayakuze hayo makundi, mnaweza mkakuza kundi likaja likawa kampuni kubwa. Ni jinsi tu mtakavyojipanga, msigombane wala msipotoshane.
Na ndoto zako ni pamoja na kujifunza stadizi ambazo mmejifunza. Mmejifunza masuala ya ujasiriamali katika kuhoka mikate, masuala ya kutengeneza vyakula mbalimbali, kutengeneza sabuni na mafuta, kutengeneza chaki. Kama seriously mkitoka hapa na umefuatilia hayo mafunzo, naweza kuangalia vijana wengi sana mmemaliza kidato cha 4 na inawezekana wengine hapo mpaka mmemaliza kidato cha 6, au sio kweli? Wengi sana. Na mara nyingi elimu unayopata sekondari ni elimu ya kinadharia, lakini elimu unayopata katika ufundi ni elimu ambayo itakusaidia wewe au kukuwezesha maisha yako. Na kama utakuwa na ndoto, kesho na kesho kutwa unaweza ukawa kama Bakhresa. Ninyi mna bahati ya pekee, mna fursa ya pekee kuweza kupata haya mafunzo. Kwa hiyo myatumie haya mafunzo yenu, na bahati nzuri program imewapa mpaka malighafi, imewapa mpaka vitendea kazi. Sasa sijui upate nini. Kwa hiyo niwaombe sana, mkitoka hapa mtumie ujuzi wenu huo mlioupata, mtumie na material uliyopata, malighafi. Mkitoka na mjipe malengo. Si mko katika vikundi, mjiwekee malengo kwamba baada ya wiki 2 tunaanza mradi wetu.
Baada ya labda muda fulani tunaanza uzalishaji. Mimi nawaambia mtafika mbali sana kuliko hapa ambapo mlipo. Ni vizuri hawa vijana wakawa attached kwa maafisa maendeleo ya jamii wa kata, ili wawe wanawapa technical assistant na facilitation mbalimbali katika kusimamia. Hawa vijana wanahitaji guidance, hawa vijana wanahitaji ufuatiliaji, follow up ya mara kwa mara. Lakini kikubwa zaidi, hawa vijana wanahitaji uwezeshaji hata wa mikopo ya 10% ili waweze kuendelea zaidi.
Nichukue fursa hii kusema kwamba nyinyi vijana mna bahati. Tayari mmeshaingia kwenye ile kundi la vijana wajasiriamali, tayari mmeshapewa mashine za kufanyia kazi. Kwa hiyo kazi iliyobaki kwetu sisi kama halmashauri, tutakaa na nyinyi, tutajaribu kuangalia mnafanya kitu gani, kila watu kwenye eneo lao, na nina imani kwa sababu mmeshasajiliwa kupitia ofisi yetu, basi na sisi tutaangalia namna ya kuweza kuwawezesha ili kuhakikisha hii miradi inakuwa endelevu kwa kuwapa mikopo ile ya 10% kwa kuangalia vigezo ambavyo vinatakiwa. Na niseme tu sasa kwa kumaliza kwamba sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri kuwapokea hawa vijana baada ya kuwa nyinyi watu wa UNDP na watu wa SIDO mmeshakamilisha zoezi lenu. Sasa tunakuja kwetu sisi, tuko tayari kuwapokea na tutafanya nao kazi vizuri. Na ndugu mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba sisi kama idara ya maendeleo ya jamii kwenye jiji la Tanga, hawa vijana tutawalea mpaka tutakapohakikisha kwamba wanafikia ndoto zao na hatimaye baadaye waweze kuwa waajiri wa watu, baadaye kuwa waajiriwa sehemu nyingine au baadaye kuanza kuzunguka zunguka mitaani. Lakini wito wangu vijana, hivi vifaa mvitumie kwa uzalishaji, sije katokea mnaenda kuviuza. Kuna watu walipewa mradi mzuri kama wakaanza kuuza kimoja kimoja, mkiuza hamtafanikiwa kupata maendeleo.
Tulikuwa na makubaliano kati ya UNDP pamoja na SIDO ya kutoa mafunzo kwa vijana 200 katika mkoa wa Tanga. Mafunzo hayo yalifanyika kuanzia tarehe 16 mwezi wa 11 hadi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mafunzo hayo yalifanyikia hapa Tanga mjini na yalikuwa ni mafunzo kwa vikundi 20 kutoka katika mkoa mzima. Kulikuwepo na washiriki 60 kutoka wilaya ya Lushoto, 70 kutoka katika wilaya ya Kilindi na 70 kutoka katika wilaya ya Tanga. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo hayo yalikuwa ni ya ujuzi pamoja na ujasiriamali ambao utawawezesha wanufaika wa mafunzo hayo kuweza kwenda kuanzisha miradi itakayowapatia kipato katika maeneo walikotoka. Baada ya kutoa mafunzo hayo, tulipata fursa pia ya kununua mashine mbalimbali, vifaa na malighafi kwa ajili ya vikundi hivyo. Mashine zilizonunuliwa ni mashine za kuzalisha chaki kwa matumizi ya shule, lakini pia mashine za kuchanganya unga wa mikate. Mashine nyingine ni mashine za kuzalisha siagi ya karanga na mashine za blender za viwandani. Vifaa vilivyonunuliwa ni vingi. Nikitaja kwa uchache tu, kuna mizani, kuna majiko, kuna sufuria, kuna oven za kuoka mikate, kuna vijiko, meza, mabeseni, ndoo, mikasi. Vifaa vingine ni pamoja na visu, gumboots pamoja na miwani na overall kwa ajili ya kuzalisha kiwandani.
Sisi vijana kwa leo tunashukuru sana kwa kuweza kukabidhiwa vifaa vyetu na shirika la UNDP. Tuna furaha sana kwa sababu tulikuwa pia tunavisubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye leo tumeweza kuvipata. Pia tunashukuru kwa SIDO kwa kuweza kutupa mafunzo yalikuwa mazuri na bora. Tuna mafunzo yale yatatuimarisha sisi vijana, na pia tunataka sisi kama vijana tuwe ni kiigizo chema kwa mtaani kwa vijana wengine, kwa sababu sisi tukifanya vizuri, wengine nao pia watakaokuja nao watakuwa na challenge nao kufanya vizuri zaidi yetu. Na pia moja ya malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama vijana ambao tupo kwenye huu mradi, sisi tukifanya vizuri tuje tuwashika vijana wenzetu wengine ambao kwa mitaani, tuje kuwashika mkono, kwa sababu unajua mtaani vijana wengi wamejiingiza kwenye mambo yasiyofaa, wengi wako kwenye uvutaji bangi, Unywaji pombe na mambo mengine, ubakaji. Sasa sisi tunataka tuwatoe huko tuwalete huku. Hii ni moja ya faida ya huo mradi kwa sisi vijana ambao tumewekwa hapa. Sio tu kuwa sisi tufaidike kwa kufanya kazi na nini, lakini faida nyingine sisi tunataka kuwachukua vijana ambao wako mtaani ambao wamepotoka, kuwaleta katika njia sahihi.
Kwa mimi binafsi tunawashukuru sana SIDO kwa kutuletea huu mradi, na yani kinachonifurahisha zaidi, yani nimejipatia elimu ambayo sikuwahi kuitegemea kama nitakuja kuipata maishani mwangu. Katika mradi huu mimi nimejifunza somo la usindikaji wa vyakula. Nimefaidika mengi, nimejua mengi ambayo nilikuwa sijui kutengeneza, nimevielewa, nimevijua na nimejaribu mimi mwenyewe nimeweza. Nashukuru kwa hilo. Na tunawashukuru pia kwa sababu wametutoa katika wakati, yani ni wakati hasi ambao tulikuwa tuko nao, tulikuwa tuko nyumbani, hatujui tufanye nini. Mwisho tulikuwa tuna fikra ambazo ni potofu kwamba tujiingize kwenye masuala ambayo sio, yani hivyo. Kwa hiyo wametutoa kwenye wakati ambao ni wakati ni mgumu. Sasa hivi tuko kwenye wakati mzuri tu. Tunawashukuru sana, wametuwezesha kwa kweli.